Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Nimefurahi kukuona. Mimi ni mchungaji Zakaria, niko chuo hiki cha NEPC nikisoma hapa kama ni mwaka wa kwanza kutokea Msumbiji, na kule Msumbiji mimi kama mchungaji pia ni mwangalizi wa kanda ile ya katikati ya Mozambiki.
Amina.
Nimefurahi kuwaona wamama leo mkisherehekea kilele chenu cha WWK. Nimeona tuwe na mazungumzo mafupi kwa ajili ya kuweza kuzungumza machache ambayo inaweza kusaidia pia wanawake watumishi kule Mozambiki na wao pia kujua wajibu wao katika kumtumikia Mungu.
Amen.
Jambo la kwanza nikitaka nikufahamu kama we ni nani na nafasi yako ni ipi kwenye idara ya WWK kwenye kanisa hili la KMC.
Amina. Asante sana Pastor Zakaria. Kwa majina yangu ninaitwa Rosemary Magomba, lakini kwa hapa KMC, Kingdom Mission Church, mimi ni katibu wa idara hii ya wanawake.
Asante sana. Ninaomba unisaidie kipaumbele cha kwanza kabisa au ni kipaumbele muhimu cha WWK hasa ni nini?
Asante, ni swali zuri kwamba kipaumbele cha WWK hasa ni nini? Kipaumbele cha WWK ambacho kirefu chake ni wanawake watumishi wa Kristo. Agizo kubwa ambalo WWK tunatakiwa kulitimiza ni kulitegemeza kanisa la Mungu, lakini pia kuitegemeza nyumba ya mchungaji wa mahali hapo ambapo idara ipo. Hilo ndilo lengo kubwa, lakini WWK kama ambavyo zilivyo idara zingine zina makusudi. Kusudi hilo la kwanza ndo la kuitegemeza kanisa, kusudi la pili kuitegemeza familia ya mchungaji, yani kuwa baraka kwa mchungaji, lakini kusudi lingine ni kuiletea familia baraka. Mwanamke wa WWK anatakiwa kuwa baraka kwa familia yake mwenyewe. Yaani utumishi wa mwanamke wa WWK hauanzii kanisani, utumishi wa mwanamke wa WWK unaanzia kwenye familia yake. Lakini pia mwanamke wa WWK kusudi jingine haswa ni kuletea mtaa baraka. Mwanamke wa WWK anapokuwa kwenye mtaa wake anatakiwa kufanyika kuwa baraka, baraka kimwenendo, baraka kimatendo, ili kwamba wale wasiookoka wanapotuona sisi ambao tumeokoka, tuweze kuwa mfano, waweze kutamani kumjia Kristo. Kwa hiyo mwanamke wa WWK popote anapokuwa anatakiwa kuwa baraka, kuwa nuru kwa lile eneo. Lakini pia mwanamke wa WWK kusudi jingine anatakiwa kuwa baraka kwa taifa lake. Hayo ndio makusudi makubwa au lengo kubwa la idara hii ya WWK kuwepo.
Nashukuru kwa mafafanuzi mazuri. Lakini pia kanisa letu kule Msumbiji la IDM ni kanisa ambalo limezaliwa na umisheni wa TAG. Kwa maana nyingine ni mtoto wa TAG kule Mozambiki.
Wow. Wow.
Nasi tunatamani kama wa Mozambiki, tunatamani tuone kanisa letu likitembea kama TAG linavyoweza kutembea kama mzazi wetu.
Yes. Yes.
Una neno gani kuambia wanawake wa watumishi kule Mozambiki juu ya wajibu walio nao kwa kanisa?
Amina, mimi natamani kumwambia huyu mwanamke mwenzangu ambaye yuko Mozambiki. Sisi wa TAG au sisi wanawake watumishi wa Kristo ndani ya kanisa la TAG, kama ambavyo nimesema kwamba tunakuwa baraka kwa kanisa, tunakuwa baraka kwa nyumba ya mchungaji, tunakuwa baraka kwa familia zetu, tunakuwa baraka kwa mtaa tunaoishi, tunakuwa baraka kwa taifa. Mwanamke wa WWK unatakiwa kuhakikisha kwamba unakuwa baraka katika maeneo hayo, unamtumikia Mungu pasipo kuchoka. Kanisa lina mahitaji mengi. Mwanamke huyu ndiye ambaye anatakiwa kuliombea kanisa. Mipango inayowekwa na kanisa, mwanamke huyu anatakiwa kuhakikisha kwamba anasimama kwenye nafasi hadi mipango hii kuweza kutekelezeka. Kazi hii anayo mwanamke. Kwa hiyo mwanamke uliyeko Msumbiji, nataka nikuambie kwamba wewe ni mwanamke shujaa, mwanamke ambaye ukisimama kwenye nafasi yako sawasawa, unaweza ukageuza kabisa kizazi chako, ukageuza kabisa eneo ulilopo, ukageuza kabisa taifa likamjua Mungu wa kweli. Kwa hiyo mwanamke, jiamini, Bwana amekuamini, wewe ni shujaa wa Bwana. Bwana yuko tayari kufanya kazi na wewe ikiwa uko tayari.
Asante, nashukuru. Nimeona kwa kweli niwapongeze WWK mkiwashika vizuri Wachungaji, nimeona wengine mpaka mnawajengea majumba, wengine mnamnunulia usafiri, mnafanya mambo mengi makubwa sana sana sana. Kwa kweli Mungu awabariki.
Amina.
Naomba uwe na neno fupi kwa ajili ya wale wanawake ambao wako kanisani, lakini wakati mwingine wameonekana kurudi nyuma, kutosimama vizuri, hasa kushirikiana na wanawake wenzao kwa ajili ya swala la michango na utumishi kwa ujumla, na kwa namna moja ama nyingine wanazoofisha kazi ya Mungu na kufanya hata wale wamama ambao waliojitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, wakati mwingine wanavunjwa moyo na wamama wachache ambao hawana moyo wa kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Una neno lipi kuambia wamama?
Asante sana. Kwanza nipende kumtia moyo huyu mwanamke ambaye anafanya kazi ya Mungu kwa bidii kwamba asivunjwe moyo kwa chochote. Lakini nipende kumwambia huyu mwanamke ambaye anaona kama kwamba hawezi kufanya huduma pamoja na wenzake, hawezi kutoa mali zake pamoja na wenzake. Inawezekana labda wakati mwingine akaona kwamba hichi nilicho nacho ni kidogo, kitatosha nini? Nataka nikwambie hicho hicho ulicho nacho mwanamke. Na utumishi sio kwa fedha tu, tunaweza kutumika kwa vitu tulivyo navyo, lakini pia utumishi unaweza ukaiombea kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ikiinuka, mwanamke, baraka zitakurudia wewe. Kwa hiyo utumishi tu sio kwamba kutoa, lakini pamoja na fedha zetu tutamtumikia Bwana. Tukirudi nyuma kidogo kwenye habari ya Musa, wakati alipoenda kwa Farao, Farao akamwambia, niambie ni kina nani watakaoenda. Musa akamwambia tutaenda pamoja na nyumba, tutaenda pamoja na wake zetu, tutaenda na watoto wetu, tutaenda na ng'ombe zetu, tutaenda na kila kitu chetu, kwa sababu kule tuliko tutakapofika hatujui Bwana atataka tumtumikie kwa vitu gani. Kwa hiyo mwanamke, tambua ya kwamba utumishi ni pamoja na kutumika na vile ulivyo navyo, na unapomtolea Mungu usione kama kupoteza. Unapomtolea Mungu ndipo unafanya Mungu afungue milango mingi kwako. Na mimi ni shahidi, Mungu amefungua baraka nyingi kwangu kupitia kutoa. Yaani mwanamke, utakapotoa hautabaki kama ulivyo. Achana na dhana ya kwamba ukitoa ni kama unaona kama unaingia kwenye uhitaji. Hata hivyo, Mungu sio kwamba yeye ana shida. Mungu ana shida. Unapotoa unatoa kwa ajili yako mwenyewe. Unapotoa unatoa kwa ajili ya baraka za familia na nyumba yako mwenyewe. Unapotoa Mungu anakubariki. Kwa hiyo ninapenda nikutie moyo. Kama ulikuwa hauna kawaida ya kuunganika na wanawake wenzako kwenye swala hili la utumishi kwa kutumia mali zako, hebu anza hicho ulicho nacho, unaweza kumtumikia Mungu. Inawezekana unaweza kusema kwamba sina fedha, lakini unavaa, Lakini unakula. Kama mwanamke unaweza kula, unaweza kuvaa, unaweza kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu hakuhitaji kwamba uwe na mamilioni ya fedha. Hicho ulicho nacho anza nacho, na Bwana ataubariki moyo wako. Utashangaa namna ambavyo baraka zitafunguka kwenye nyumba yako.
Amina, nikushukuru katibu. Mungu wa mbinguni akubariki kwa neno zuri na ujumbe mzuri kwa ajili ya mwanamke mtumishi pale Mozambiki. Huo ndio ujumbe ambao tumeweza kupokea kutoka kwa katibu wa WWK kanisa letu la KMC. Ni wanawake wachache, lakini wamekuwa na moyo wa kujitoa na wameweza kufanya vile Mungu alivyoweza kuwapa hiyo neema. Kwa hiyo nikutie moyo mwanamke mtumishi pale Msumbiji, kama ulivyopokea ujumbe kwa mwanamke mwenzio, chapa kazi, tusonge mbele kwa kumtumikia Mungu. Amina, nikushukuru katibu. Mungu.
Amina, asante.